Ni mchana mwema mtazamaji, karibu kwa taarifa tulizokuandalia mchana wa leo. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Na kwa kuanza taarifa zetu kutoka kaunti ya Busia, tunaanza na taarifa za kusikitisha ambapo mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo cha mafunzo ya tiba cha Kenya KMTC kaunti hiyo ya Busia amepatikana akiwa amejitia kitanzi katika chumba chake cha kukodi eneo la Mauko B viungani mwa mji wa Busia. Mwanahabari wetu Victor Odanya ametuandalia taarifa hiyo.
Mwanafunzi huyo ambaye kwa majina amejulikana kama Louis Emor anayesomea udaktari wa kutibu mifupa na viungo vya mwili kutoka eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia, alitoka nyumbani kwao majuzi kwa mapumziko akiwa salama, na hapo jana akafika shuleni kabla ya kupatikana leo mchana na rafiki wake kama mwili wake unaning'inia ndani ya chumba anamoishi.
Just witnessed a very sad incident. We've lost a student. We were observing the body, and now we intend to report to the police to come and pick the body. Very sad for us. We are in prayers so that the campus and the parents and the entire families, both the campus as a family and the parents, can receive comfort from the Lord. Yesterday was the first day they reported back. I've been told he particularly came back on Sunday evening. That's the last time he was seen by his friends. Today, this is Tuesday, and we've just been informed that the body is up there hanging. So we really need to inform the police to help us know exactly what may have transpired. We are not sure of what transpired. Orthopedic trauma medicine student has performed excellently well in his academics, very well disciplined. So nothing we can relate to.
Kulingana na wakazi wa eneo hilo, wanasema kuwa kijana huyo hakuwa anaongea kiurahisi. Kwa sasa hawajui kiini cha kifo chake, huku wakiomba vijana haswa wa shule kutafuta wataalamu wa kuwasaidia wakati wamekumbwa na msongo wa mawazo, bali si kuchukua hatua ya kujiondoa maisha.
Hapa hivi nafanya biashara hapo hivi. Huyu kijana Lui nimemjua kama miezi 3 hivi, na alikuwa amerudi kutoka half time, amekuja tu juzi off time, kutoka juzi Saturday jioni hivi akuja akaniuliza ati nataka kutuma pesa kwa landlord, nikamuonyesha namba ya landlord. Hiyo ndio mwisho mwenye nimemuona. Nilikuwa nimeenda kununua vitu, kurudi napigiwa simu.
Brian Mtaita Lui. Sasa vile nimekaa hapo kwa room, sister yangu amefungua akaniambia, "Hey, kuja ona." Fungua vile mimi nikaona jamaa amejinyonga. Sasa mimi sijui mbona. Japo tunaishi pamoja, but huyu jamaa anakaa kunyamaza, haongeangi.
Tumia tu kamba na akajinyonga. Kijana na maneno, ni kijana mwenye, yani ni mtu mwenye hakuwa social sana na watu. Ni mtu mwenye alikuwa anafanya shughuli yake, kuja tu kwa duka hapo hivyo kununua na kuteremka huko chini na kurudi.
Na kitu kama hii kwangu mimi sio mara ya kwanza kufanyika hapa, kwa sababu hata kuna msichana ambaye alikuwa KMTC, alikuwa anaishi hapa nyuma ploti ya mamangu hapo. Tuliweza kupata kama anataka kujinyonga kwa sababu ya mambo na mapenzi. Mambo ya wasichana wa shule, ukweli kabisa, ama watoto wa shule, wengi wao wanakufa kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu unapata pengine kijana amependa msichana, amefika mahali msichana amemfanyia disappointment, ameona njia moja ya kutoka kwa mtu kama hiyo ni mambo na kifo, na ambayo pia si kitu mzuri, kwa sababu hata wakati wazazi wanapatiana watoto kukuja kuishi, hawataki kufuatilia watoto wanaishi wapi, hawataki kuona watoto wanaendeleaje. Wewe ukishapatia mtoto school fees, umempatia tafutia nyumba, mzazi anaita anasahau nini? Anasahau hata watoto hao vile wanaishi. Na sasa kama sisi kama majirani wa hapa pia tunaangalia maisha yenye watoto wanaishi, unapata pengine wengi wao familia wao hawajiwezi. Yaani maybe unaweza pata mtu amemsaidia tu kukuja shuleni, hana chakula, hana pesa ya matumizi. So mambo kama hayo pia inachangia hawa watoto kufanya.
Ukikuwa na shida ya mawazo ni mzuri ushare, utangaze, hata watu wakijua shida zako, lakini ukiambia kila mtu kuna wenye watakuadvise kuliko kunyamaza tu. Ukinyamaza hiyo ndio unasikianga mtu anapata depression na siku zake zinapunguka.
Siwezi jua kabisa ni nini imefikisha hapo, kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye alijaribu kushare na yeye ya kwamba niko na shida fulani. Na hata mambo kama pia katika ndoa zetu ziko, watu wanafanya uamuzi ambao hawataki wenzao wafanye nini, wajue. Na ni vyema pia, sababu ni vijana wadogo ambao tunapoteza. Sababu nikiangalia hiyo rika, nikiangalia vizuri, sidhani kama ako na mtoto, ni mtu pia anatafuta maisha. Sasa tukipoteza kijana kama huyo, na tuwezi jua mbeleni angelikuwa nani kwa taifa letu hapa. Tuwezi jua angekuwa daktari, angekuwa mtu mkubwa hapa Kenya, angetusaidia sisi. Sasa wakati pia tunapoteza mtoto kama huyo, katika roho zetu pia sisi ni wazazi, tunaweza kuumia. Mimi jambo naweza ambia tu walimu wa hiyo shule wakuwe makini sana na watoto ambao wanaishi nje ya shule, kwa sababu ile shule.
Hata hivyo, mwalimu mkuu wa shule hiyo Daktari Kalisto Sigunga amethibitisha kifo hicho na kuomba wanafunzi kuwa wapole wakati huu mgumu wakiendelea kutafuta kiini cha kifo hicho.
We shall inform them to be vigilant. We don't want to see a repeat of this. We don't want to lose any other student. So we'll do our best to ensure we keep them. We urge our parents also to do their part so that we don't lose students.
Maafisa wa polisi wa kituo cha polisi cha Busia wamefika na kuchukua mwili huo na kumpeleka katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Busia, huku wakitarajia kuanzisha uchunguzi wa kifo hicho. Nikiripoti ya Pendo TV kutoka katika kaunti ya Busia, langu jina ni Victor Odanya.
Tunasema makiwa kwa familia pamoja na chuo hicho kwa kumpoteza mpendwa wao. Na tukisalia katika kaunti hiyo hiyo ya Busia ni kwamba umaskini na mapuuza ya wakazi wa kaunti hiyo ya kutembelea vituo vya afya ili kufanyiwa ukaguzi wa afya ya macho umesababisha ongezeko la magonjwa ya macho na hata upofu hasa miongoni mwa wazee. Baadhi ya magonjwa ya macho yaliyobainika kwenye kambi ya matibabu ya bure inayoendelea kwenye hospitali ya Brimaxa ni pamoja na utandu wa jicho, jicho jekundu, presha ya macho miongoni mwa magonjwa mengine. Takwimu za hivi karibuni zikiashiria kuwa watu 50 wamepoteza uwezo wa kuona baada ya kuathirika na presha ya macho, umaskini na ukosefu wa bima ya afya ukitajwa kuwa chanzo. Sasa madaktari waliowashughulikia wametoa wito kuhusu uwepo wa hamasa ya afya ya macho vijijini ili kuwafikia wakazi.
Sasa magonjwa ambayo kwamba tumeshughulikia katika kampi yetu, mbali na cataract kwamba ina affect sana sana wazee, pia tumepata kuna watu wale kwamba walipata blindness kupitia glaucoma. Vile vile kuna watu ambao kwamba wako na mastyers na chalazion, zote tumeshughulikia ambao ni surgical cases. Kwa sasa wagonjwa takriban wagonjwa kama 50 hivi tuliwapata wenye wamekuja na total blindness, wamekuja shida ni glaucoma. Sasa shida ni moja, wengi wao huko ndani ndani kutoka vijijini huwa hawajui kama wako na magonjwa chronic.
Macho inatoa maji, machozi, na wengine hata wanashikiliwa mikono tu, kwa maana hawawezi ona mbali wala karibu.
Hata mimi siku ya leo ningekuwa na hiyo, ningekuwa mmekubalia SHA kwa Ibrimaxa, ningepata dawa, ningehudumiwa zaidi.
Kwa sababu sisi wazee tunahangaika, hatuna pale pa kutoa pesa, lakini SHA ingekuwa inatusaidia, na hii ndio hospitali ambaye sisi tunaiona leo ya kwamba ndio inatusaidia Busia hapa.
Yeyote aliye na shida ya macho aweze kuwasilishwa kwetu ili tukaweze kuona vile tutasaidiana. Maanake ukipoteza uwezo wa kuona umepoteza mambo mengi sana maisha.
Na serikali inasema itaendelea kushirikiana na nchi zingine za kigeni ili kuendelea kukuza taaluma na talanta mbalimbali katika vyuo vya kiufundi humu nchini. Akizungumza katika hafla ya kuwatuza wanafunzi bora humu nchini, Waziri wa Elimu Julius Migos amewataka wanafunzi kutia bidii zaidi kwenye masomo ya kiufundi na teknolojia, akisema yanalenga malengo ya mfumo wa elimu wa CBE. Aidha, washindi wa mashindano hayo watapata nafasi ya kupata maarifa zaidi huko Uchina. Hafla hiyo iliandaliwa na Wizara ya Elimu kwa ushirikiano na ETC kutoka Uchina.
It's a partnership that we want to continue and we want to continue progressing as a government. It's something that we are looking forward to work together. It's an area that, TVET in this country is in the heart of our industrialization, and we want to ensure that the students who are coming out of our training colleges are actually skilled and job ready so that it's market demanded. Yeah, that's why we are here, and that's why we've come to ensure that we are, as a government, we are committed to that support.
Na kwingineko ni kwamba wanafunzi wa vyuo vya kiufundi wametakiwa kukumbatia mtaala mpya unaoshirikisha utunzaji wa mazingira na kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Akizungumza mjini Mombasa kwenye warsha ya kutoa mafunzo kwa wakuu walimu wa vyuo vya kiufundi nchini, katibu katika Wizara ya Elimu Esther Moria amesema mchakato huo utabadilisha mkondo kwa wanaofuzu kuwa mabalozi na mazingira katika maeneo yao ya kazi.
And we are spending billions now to be able to undo what we have done environmentally, and it is very expensive. So going into the future, we want to work with people such as educants to be able to educate the Kenyan population on what it means to have a sustainable environment, a green environment. And therefore, we are going to come up with curricula that is going to train our young people, whether in textiles, which is mainly what we have been doing this time, and we are going to go into every sector of our trade.
Na mtazamaji, tukisonga mbele kwa taarifa tuliyoandaliwa na mwanahabari wetu Michael Sifuna ni kwamba kiongozi wa ODM Raila Odinga na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja wamefanya mkutano na wawakilishi wa ODM ili kuwasilisha wabunge wa kaunti hiyo waache kampeni ya kumshtaki. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya mazungumzo ya ndani, mwenyekiti wa chama cha ODM mjini Nairobi George Aladwa alisema viongozi wa chama cha ODM wamekubaliana kuacha kampeni ya kumshtaki kwa mwezi mmoja ili kumpa gavana wa Nairobi kunradhi fursa ya kubadilisha mtindo wake wa uongozi na kusahihisha makosa yake yaliyowasilishwa na wawakilishi wadi.
Katika maongeo yetu ambayo tumekuwa nao kwa masaa manne matano ambayo yamepita, tumeongea na watu wamezungumza na MCAs wametoa mambo yao na yamesikizwa, na vile vile pia leadership wametoa mambo yao ikasikizwa. Kwa hivyo kwa kauli moja tumekubaliana kwamba hiyo impending impeachment iahirishwe na itolewe, na sasa tumekubaliana gavana aendelee na kazi na vile vile ajumuike na akapewa pia marekebisho ambayo anafaa kufanya katika uongozi wake katika kaunti ya Nairobi. Na pia governor ametoa malalamiko yake na vile vile akaomba msamaha kwa wale ma MCAs wote, na tumekubaliana kwa muda wa mwezi mmoja yale marekebisho hayo yamefanywa na tuone mji wa Nairobi ikiendelea. Tumesema hatutaki siasa mbaya katika mji wa Nairobi. Kwa hivyo governor ana uhuru wa kuendelea kazi yake, hata kwa na impending impeachment ambayo itakuwako imewekwa.
Na gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata na seneta wa Kitui Enoch Wambua wamehimiza hazina ya kitaifa kuharakisha utekelezwaji wa mfumo wa ununuzi wa bidhaa na huduma kupitia mfumo wa kidijitali ili kutoa fedha za serikali za kaunti. Wameonya kuwa kucheleweshwa kwa utoaji wa fedha hizo kutalemaza shughuli katika kaunti na kuzuia utoaji wa huduma katika vitengo vilivyogatuliwa. Aidha, Kang'ata alibainisha kuwa kaunti bado hazijapokea mgao wao kwa miezi mitatu sasa.
So that we move forward, we need to get our students back to school as soon as yesterday. We need to pay county employees as soon as yesterday, but we can't do so because of that outstanding issue concerning e-procurement. For me, I have no problem at all with the digitization of procurement.
Ziko na shida ya kwamba hatuwezi nunua chochote, hatuwezi nunua madawa, hatuwezi fanya procurement ya zile project tuliweka kwa budget. Kwa hivyo tunaomba vile senator wetu ameuliza, let's get back to the old system, alafu they can still roll out the new system pole pole.
I am not opposed to e-procurement at all. I have a problem with the rollout. That there's a system that has been running. You just come and just terminate the system and begin to introduce a new system that you have heard from the governor himself saying.
Na kwa kutamatisha taarifa zetu mchana wa leo ni kwamba chama cha DCP kimezindua rasmi mgombea wake katika wadi ya Purko, kaunti ya Kajiado, katika uchaguzi mdogo unaotarajiwa kufanyika mwezi Novemba. Kinara wa chama hicho Rigathi Gachagua na viongozi wake wa chama cha DCP wamemtambulisha Simon Sanare Saidimu kama mgombea atakayebeba bendera ya chama cha DCP wakati wa uchaguzi huo.
Nataka nichukue nafasi hii kujulisha watu wetu wote katika hiyo ward ya Purko ya kwamba Bwana Simon Sanare Saidimu ndio atapeperusha bendera yetu. Nataka kuomba nyinyi msilale, mfanye kazi usiku na mchana, na ile wakati mtahitaji mimi nitakuwa tayari kuja pia kumpigia debe na kumfanyia campaign. Mkitaka wale vijana wangu wananisaidia pia watafika.
Nitawahakikishia Wakenya na niwahakikishie watu wa Kajiado pia na watu wa Purko, kiti itakuja kwa chama ya DCP.
Tumeongea na Bwana Kamwaro na wazee wa Kikuyu pale, waketishe wazee, hilo ni jambo kidogo, itatuliwe, watu waishi kwa amani.
Na mtazamaji, kufikia hapo ndipo natamatisha taarifa zetu tulizokuandalia mchana wa leo. Endelea kutizama vipindi vyetu, tukutane saa 2 usiku kwa taarifa zingine. Mimi ni Elizabeth Mwibanda, mchana mwema.